Mchezaji bora kwa ligi kuu ya Vodacom mwaka 2015-16 ni Juma Abdul Jafar.
Mwana malenga mmoja aliwahi kusema, jana nilikuwa na akili na nilitaka kubadilisha ulimwengu. Leo nina hekima, nina uwezo wa kujibadilisha. Mashuka ya nini wakati tayari jogoo limewika? Kwenye ulimwengu wa mabeki wa kulia wa pembeni, fullback right, tumeyashuhudia majina makubwa yaliyowahi kutamba kwa nyakati tofauti tofauti. Kile kizazi cha mtoto wa Hispania Daniel Carvajal Ramos ndicho kizazi cha Juma Abdul Mnyamani, Mruguru wa Morogoro, the home of talent, aliyebarikiwa kipaji cha aina yake. Kwenye ule mjadala wa beki bora wa muda wote upande wa kulia yanatajwa majina mengi, lakini jina la Juma Abdul Mnyamani linatajwa kwa herufi kubwa kwenye vikao vyao. Kama unaamini mfumo wa fullback kutumika kama wingback kwenye kusaidia timu katika kushambulia ni mfano wa kisasa, Juma Abdul Mnyamani alikuwa mbele ya muda. Hiyo ndiyo playing style yake awapo uwanjani ndani ya dakika zote 90. Joyce Lomalisa Mutambala, mnamuita waziri wa maji, sawa, siwapingi, kizazi cha cheka tu na muuza madafu number 1 on trend, ila huyu Juma Abdul Mnyamani anamwaga sana maji. Ushahidi wanao Hamisi Tambwe wa Burundi na Donald Ndombo Ngoma wa Zimbabwe. He is back ndani ya ligi kuu kandanda Tanzania bara. Ni muda wa vijana kushika kalamu na karatasi. Mwalimu wa fullback zinazomwaga maji anarejea kazini kuja kutoa darasa huru tena kwa gharama nafuu ndani ya kingamuzi chako. The Legends Never Die. Chuma kilipumzika baada ya mapambano ya muda mrefu na sasa askari karejea kikosini. Welcome back our legend Juma Abdul Mnyamani.